Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa viongozi mlioko hapa, kama kuna mtu anaangalia ustawi wa jamii kwa wivu mkubwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninasema hivyo kwa sababu ninyi ni mashahidi. Kwanza, kitendo chake yeye kutenganisha Wizara ya Afya na kuipa wizara hii waziri wake na taasisi zake ni kiashiria cha kwanza cha kila mmoja aliye kwenye ukumbi huu kuamini kwamba serikali inakusudia kuboresha ustawi wa jamii. Inawezekana safari hii ni ndefu, itapitia changamoto nyingi za mitazamo na maono ya watu, lakini mtu mmoja anayesukuma mambo haya yaende sawa. Na mimi nimepata bahati kama waziri kukaa kwenye vikao na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa waziri wenu akipewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais juu ya ustawi wa jamii. Mheshimiwa Rais kwenye hili jambo hatanii. Anataka kuona sekta hii ya ustawi wa jamii inapata msukumo mkubwa. Inawezekana mtu asijue kwamba manufaa ya kuwa na ustawi wa jamii hiyo bora maana yake ni nini, kwa sababu tukiwa na idara ya ustawi wa jamii inayofanya kazi yake, moja, tutapunguza mzigo wa serikali wa kuhudumia watu ambao wana changamoto za kijamii. Tukiwa na ustawi jamii inayofanya kazi yake vizuri na kwa mipango mlionayo na kwa muda mtakaokaa hapa, tutakuwa na ndoa imara zaidi. Hata ndoa ambazo zitakuwa na migogoro zitatafutiwa suluhu kwa haraka, na hivyo kupunguza wimbi la kuwa na watoto wa mitaani, kwa sababu tafiti zimeonyesha na tumeambiwa watoto wa mitaani ni zao la migogoro ya ndoa kwa kiwango kikubwa. Tukiwa na ustawi wa jamii inayofanya kazi yake vizuri, matumizi ya dawa za kulevya, bajeti tunayowekeza kwa ajili ya kupambana na madawa ya kulevya itapungua, na hivyo fedha hizo zitafanya kazi nyingine. Kwa hiyo mtu yeyote anayeona aibu kutenga bajeti kwa ajili ya ustawi wa jamii, kwa kweli anatupa mzigo mkubwa kesho kwa ajili ya kuhudumia jamii yetu. Ni lazima tushughulike na chanzo cha tatizo kuliko kushughulika na matokeo ya jambo lililotokea baada ya kutokufanya wajibu fulani. Wajibu huu ni wenu, wana ustawi wa jamii. Na nimesimama hapa kama naibu waziri anayesimamia uratibu. Msijione wanyonge. Ninyi wenyewe furukuteni, pambaneni. Akitokea mtu kukuonyesha wewe kuwa duni ukakubali, ni wewe umempa nafasi hiyo ya kukudunisha. Muonyeshe umuhimu wako. Na wakati mwingine msisubiri kupangiwa kazi maofisini kwenye halmashauri zenu. Buni kazi yako, mwambie mkurugenzi, nina kazi hii ya kufanya, ninaomba nikujulishe nitakuwa na ratiba hii kesho. Usisubiri kuwa na rasilimali fedha kwanza, kuwa na moyo wa kufanya kazi, rasilimali itakukuta barabarani kwa ajili ya kufanya kazi. Changamoto tulionayo, tunao watu wanawaza kwanza kuwe na fedha ndio kuwe na mipango ya kazi. Mtasubiri sana. Lakini mkianza kufanya kazi wakati mnasubiri pesa, pesa itawakuta, mtakwenda mbele na kazi itaonekana. Wapeni sababu ya kila mtu anaposimama ataje ustawi wa jamii. Wapeni sababu kila anayesimama kanisani kuhubiri ahubiri ustawi wa jamii. Wapeni kazi polisi wa nchi yetu wafanye kazi ya ustawi wa jamii. Wapeni kazi walimu wa Tanzania wafundishe ustawi wa jamii. Wapeni kazi kila mtu anayefanya kazi yake, hata anayepiga kamera hapa, anayenipiga picha, apige picha yenye mlengo wa ustawi wa jamii. Kazi hii haiwezi kufanywa kwa risala ndefu na maelezo marefu. Hapana. Nataka niwatie moyo na niwapeni changamoto. Moja ya imani yangu na kile ninachoamini kwenye maisha, ukipewa kazi, ingia ifanye kazi, rasilimali zitakukuta mbele ya safari. Na mimi kama kiongozi mwenzako Mheshimiwa Dorothy, Dr. Dorothy Gwajima, nitakupa kila aina ya sapoti, na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko hapa kukusaidia. Niwaombe viongozi wenzetu wote tuliomo serikalini, tusione jambo la ustawi wa jamii kama jambo dogo, ni jambo kubwa. Ukitaka kujua jambo hili kubwa, nenda katembelee vituo, uone watoto wanaolelewa na ambao hawajui baba yao wala mama yao, wanatunzwa na mtu ambaye hana nasaba nao, wanakula kwa misaada ya watu.
Lakini wakati fulani kwenye maisha baba yao alikuwepo na mama yao alikuwepo, na bahati mbaya wako wachache waliopatikana kwa njia za kubakwa, lakini kwa sehemu kubwa wako waliopatikana kwa mapenzi na mahaba makubwa, lakini watoto wanabeba dhambi na mzigo wa matokeo ya mahusiano ya watu fulani. Ukiliona jambo hilo, viatu vyao, wahurumie watoto hao, na uiangalie Tanzania ya miaka 50 yenye watoto wanaotokana na mazingira hayo, uone hatari kubwa ambayo iko mbele yetu. Wote tukiliona kwa sura hiyo, hatutapuuza ustawi wa jamii, tutaungana kuwasaidia sekta iweze kufanya kazi. Sasa mniwe radhi kama nimechomekea mabaya, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa haya ni ya kwake. Baada ya maneno hayo, ukitoa yale niliyoyasema, sasa ninayo heshima. Na kwa kweli kabla sijalisema hili, Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima, nilitamani nimsemee mwanzoni kitu kimoja. Wewe umefanya kazi kubwa sana kwa kipindi kifupi ulivyokuwa kwenye hii wizara. Watu wengi wakikuona ulivyo mcheshi, mchangamfu, wanapata imani kwamba kazi inafanyika. Nataka nikutie moyo Mheshimiwa Waziri kwamba legacy pekee utakayoiacha kwenye nchi yetu na watoto wa watoto wako watakapokuwa watu wazima wakaja kuwa mawaziri kama we, kama Mungu akipenda, jipe kazi moja, fanya ustawi wa jamii ulio vibrant. Haya mengine yote mlioyasema, mapendekezo yaliyoletwa na timu iliyoundwa na Mheshimiwa Rais, na ndio kazi ya Mheshimiwa Rais. Timu ile bado inakamilisha kazi yake. Baada ya kukamilika yataletwa serikalini, serikali itafanya uchambuzi, Mheshimiwa Rais atatoa maelekezo, na akitoa maelekezo sisi wasaidizi wake tutayasimamia. Ikiwa hilo na lenyewe likiwa mojawapo limependekezwa, bila shaka Mheshimiwa Rais aliangalia kuona linafanyika namna gani kwa ubora zaidi. Mheshimiwa Waziri, pambana, watie moyo watu hawa. Mimi nimesikiliza hotuba zenu, mimi mwalimu mwenzenu. Ukikaa na mtu aliyekata tamaa unaona tu kabisa atachukua muda mrefu kueleza magumu. Umemsikiliza yule baba aliyesoma risala yake hapa, ni bingwa wa kuandika, kaanza hapo juu katugonga, ametukoti na glucose pale juu. Kuna kautamu fulani unasikiza baadaye anasema changamoto. Changamoto yake ya kwanza akazungumza la jumla, lakini changamoto niliyoiona kabisa ni changamoto ya tatu, uwepo wa idara maalum ya ustawi wa jamii. Sasa sisi tuliobahatika kusoma tukafanya utafiti, unapofanya literature review unaangalia walioandika huko nyuma wanafanana wapi. Sasa wote waliopita hapa mmefanana, take home idara maalum. Hii kazi ni ya Mheshimiwa Waziri, libebe kama lilivyo, twende tukalifanyie kazi baada ya kuwa tumepata kazi hii. Lakini nilichoona kingine, nimeona hofu machoni mwenu. Hofu nyingine ya kujitengenezea, nyingine mmetengenezewa. Na ndio maana mtu yeyote akija akasema tofauti na kile mlichotarajia, mnanung'unika. Naibu Waziri wa TAMISEMI alivyojaribu kuwakumbusha wajibu wenu, kwa sababu mna hofu tu, mkajua yale yale wametufuata hadi huku. Ondoeni hofu. Ninyi ni watumishi wa umma wa Tanzania wa daraja la juu kama walivyo Watanzania wengine. Jiheshimuni, jiaminini, tembeeni kifua mbele mkijua mbele yenu kuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu, wote wanataka sekta yenu iwe imara, itoe huduma kwa ajili ya taifa letu. Sasa baada ya maneno hayo, ninayo heshima kutamka kuwa mkutano mkuu wa mwaka wa utendaji wa maafisa ustawi wa jamii nchini umefunguliwa rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba tusimame.